Neno la Mungu kutoka Isaya ile 61 mstari wa 10 tutaenda hadi 62 mistari 8. Sasa tunaingia kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani itoavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana atakufurahia na nchi yako itaolewa. Maana kama vile kijana amuoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe, na kama vile bwana harusi afurahivyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wake wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena. Bwana Yesu asifiwe. Katika mistari hii tuliyoisoma, nikawa nina tafakari kwamba tutashirikishana nini na watumishi wa Bwana. Na katika hali ya kumshukuru Mungu, leo ikiwa ni tarehe 31, ikiwa ni siku ya mwisho kwa mwaka huu, nikajaribu kuangalia baada ya kusoma mistari hii kwamba kungekuwa ni kuweka kichwa, ningeandika wema wa Mungu katika maisha yetu, wema wa Mungu katika maisha yetu. Na nilipoandika namna hiyo kwamba wema wa Mungu katika maisha yetu, lakini baadaye nikaandika tena utimilifu wa ahadi za Mungu katika neno lake, utimilifu wa ahadi za Mungu katika neno lake, kwamba Mungu anatimiliza ahadi zake. Mungu hajipingi katika maneno yake.
Maana katika maisha wako watu unaweza ukashangaa nasema hivi na natenda tofauti na anavyosema, lakini Mungu akisema hajipingi katika neno lake, ahadi zake zinadumu. Na kwa nini ahadi zake zinadumu? Nimefarijika kuona ile 62 anapoandika akisema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Wangekuwa ni vijana ungewasikia wakisema hadi kieleweke, piga ua garagaza hadi kieleweke. Kwa nini anasema sitanyamaza, sitatulia? Kwa nini anasema kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza? Huyu ni Mungu. Kwa lugha nyingine anaweza kusema kwa ajili ya Sayuni sijawa bubu, nitasema. Kwa lugha nyingine Mungu anasema sijawa kipofu, nimeona na nilichokiona nitatenda. Huyu ni Mungu, na akisema sitanyamaza, akisema sitatulia, hata kama wengine watatulia, hata kama wengine watanyamaza, lakini yeye Mungu anasema sitanyamaza. Ni neno la faraja, ni neno la matumaini, ni neno linalotia nguvu. Hata kama wako watu walionyamaza kwa ajili yako, hata kama wako watu waliotulia kwa ajili yako, lakini yeye anasema sitanyamaza. Huyu ndiye Mungu ambaye tunazungumza wema wake, ambaye tunazungumza fadhili zake, ambaye tunazungumza ukuu wake. Nikawa na tafakari niliposoma ile Isaya 54 mstari ule wa 10, ukipenda ukifika 17, lakini anaeleza akisema milima na vilima vitaondoka, lakini wema wangu hautaondoka. Ilikuwa Januari 2023 na leo ni Disemba. Ni wema wa Mungu, ni fadhili za Bwana, ni huruma za Bwana. Hatuna la kujieleza, ni neema imesimama, na kwa neema hiyo anasema sitanyamaza, sitatulia. Huyu ni Mungu tunayesema habari zake, na kama ni Mungu tunayesema habari zake katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, asinyamaze kwa ajili ya Tanzania, asinyamaze kwa ajili ya kanisa, asinyamaze kwa ajili yako. Haijalishi wakina nani wamenyamaza, mchumba amenyamaza, baba mkwe amenyamaza, jirani amenyamaza, uliyemtegemea amenyamaza, lakini Mungu muumba mbingu na nchi asinyamaze. Huyu ni Mungu ambaye halali hasinzii. Huyu ni Mungu ambaye akili zake hazichunguziki. Wanadamu akili zinachunguzika na zinapimwa, na wengine wameenda milembe, maana akili zao zina changamoto ya afya ya akili. Lakini huyu ni Mungu ambaye akili yake iko full package, ina asilimia zote. Ndiye anayesema sitanyamaza na asinyamaze kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto asinyamaze, kwa ajili ya kazi zako za mikono asinyamaze, maana imeandikwa katika ile Zaburi ya 1 mstari wa 3, wanamtumaini Bwana na kila walifanyalo litafanikiwa. Kama mwaka huu ulipofanya ulichofanya, Hukufanikiwa. Lakini leo anasema kwa ajili ya Sayuni, kwa ajili ya Ruaha, kwa ajili ya Tanzania sitanyamaza. Na asinyamaze katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Asinyamaze, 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 asinyamaze hadi kieleweke, asinyamaze katika jina la Bwana. Ile Zaburi ya 125 mstari wa kwanza imeandikwa, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Anaposema sitanyamaza kwa ajili ya Sayuni, Sayuni ambayo ilikuwa ngome ya Wayebusi, lakini baadaye imetekwa na Daudi, hata ukaitwa huu ni mji wa Daudi, huu ni mji wa Mungu, na ambapo makazi ya Bwana kwa ajili ya hekalu lake ameweka agano. Kwa anaposema sitanyamaza, anamaanisha kwamba sitanyamaza hata kama wengine watanyamaza, yeye anasema sitanyamaza. Ni neno la kinabii ambalo nabii Isaya analiambia taifa la Israeli kwamba Mungu hawezi kunyamaza, na hawezi kunyamaza. Anawapa matumaini, anawapa neno la baraka kwamba ewe uliyeachwa, ewe uliye na ukiwa, hutabaki tena mkiwa, hutabaki aliyeachwa, nitakuvika vazi la heshima, maana hata nyamaza. Kama analeta dharau, lakini ni Mungu aletaye heshima. Kama ni Mungu aletaye heshima, ni vizuri kumwamini huyo, ni vizuri kumtumaini huyo, ni vizuri kumtegemea huyo, maana ni Mungu asiyelala. Na wewe ni shahidi, na wako watu wanauguza ndugu zao, unashangaa unauguza, lakini baadaye kama binadamu unashangaa usingizi umekuchukua, lakini huyo anayeuguzwa yuko Mungu asiyelala usingizi. Na kama Mungu hawezi kulala usingizi, ndiye anayesema sitanyamaza, sitanyamaza, sitanyamaza wala sitatulia. Kama wengine wametulia kama maji kwenye mtungi, lakini yeye hatatulia mpaka umepata haki yako. Na ndio maana imeandikwa, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ni nini unamkumbusha Bwana ambacho ni haki yako? Na anaposema unikumbushe, sio kwamba amesahau, lakini anatamani ajue kama unajua ni nini haki yako. Afya ni haki yako, kulindwa ni haki yako, kuneemeshwa ni haki yako. Na kama naipenda ile Kumbukumbu la Torati ile 28 mstari wa 7, hata wajapokuja kwa njia moja, lakini huyu Bwana atawatawanya kwa njia saba katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Asinyamaze wajapokuja maadui kwa njia moja, lakini kwa damu ya Pasaka wapate kutawanyika kwa njia saba. Nampenda Mungu asiyenyamaza. Akamwambia Musa walipotoka Misri, akasema, Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Na Musa akawatia moyo, nyamazeni, mtauona mkono wa Bwana akiwapigania, akiwatetea, akiwatunza. Yuko Mungu, yuko Jehova anayetutetea. Tunanyamaza kimya, lakini anatutetea, anatetea afya zetu, anatetea watoto, anatetea waume zetu, anatetea ndoa zetu, anatetea uchumi wetu, anatetea, anatetea, apate kukutetea katika jina la Bwana. Wako wafanya biashara wakubwa kwa wadogo, Mungu akutetee. Kuna ushindani wa biashara, kuna ushindani wa huduma, Mungu akutetee. Barabarani kuna changamoto, Mungu akutetee. Oh, Yako mambo mengi, Mungu akutetee. Imeandikwa, atakulinda na mabaya yote. Yako mengine unayajua, mengine huyajui, lakini asiyetulia akutetee, akuvike vazi la heshima. Na ndio maana imeandikwa, enyi wenye kumkumbusha Bwana, msikae kimya na wala msimwache akae kimya. Kwa nini? Wana maombi, sikia neno la Bwana. Mwombaji ni mlinzi. Oh, usinyamaze. Hayuko askari awali ndoni akalala. Kanisa la Bwana, Sayuni ya Bwana, mwili wa Kristo, kwa ajili ya kanisa Bwana hawezi kunyamaza. Kwa ajili yako Bwana hawezi kunyamaza. Ni neno la baraka, ni neno la neema, na ndio maana ilikuwa tarehe 1 31, hajanyamaza, ameendelea kukutunza. Na kama hajanyamaza, na ndio maana anasema ujapopita katika maji mengi, katika miali ya moto, hutaungua. Kupita utapita, lakini hutaungua. Maji mengi utapita, lakini hutazama. Katika jina la Yesu Kristo wanatu hai. Ni neno la matumaini, na ndio maana hanyamazi na asinyamaze. Na ndio maana mtunga Zaburi anakiri akisema, Mungu siye nyamaza, hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana uko pamoja nami. Oh, baba na mama waweza kukuacha, lakini Mungu yuko pamoja nawe. Sawa na Isaya 41 mstari wa 10 mpaka 13, anaeleza kwamba usiogope, niko pamoja nawe, nitakushika mkono, nitakutia nguvu. Yamkini umechoka, yamkini umekata tamaa, yuko Jehova, yuko Yesu, yuko Mungu akutie nguvu. Yako yaliyokuchosha, yako yaliyokukatisha tamaa, huyo anayesema usinyamaze, usiogope, akutie nguvu. Wako watu wanawaza hata kufa, maana mambo yamemzidi, lakini neno la kinabii, neno la baraka, Mungu aletaye kicheko, yatosha maombolezo, yatosha kulia, yatosha maombolezo, yatosha kulia. Umelia vya kutosha, akupe kicheko katika jina la Yesu Kristo wanaotai, maana ndiye afutaye machozi. Nini kinakuliza? Nini kinakumiza? Asiyenyamaza asinyamaze katika jina la Yesu Kristo wanati hai. Akuvike vazi la heshima, akuvike vazi la utukufu, akuvike vazi la kibali katika jina la Yesu. E Bwana, unayemiliki mwezi wa kwanza mpaka Disemba, aendelee kumiliki. Siku moja nikasikia mwaka mmoja na nikasoma, kuna watu wakaandika habari ikai na maneno haya, pasua kichwa January, pasua kichwa January. Maana kuna ada, kuna kodi, kuna mashamba, kuna nini. Kwa kichwa ni kweli tunafurahia tumevuka mwaka, lakini ni pasua kichwa. Huyu Mungu anayesema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Oh, Mungu akupe riziki, akupe baraka. Na ndio maana anasema ataiamuru kaskazini na kusini haitazuia, ataiamuru mashariki na magharibi haitazuia. Daka neno la Bwana. Umedaka vya kutosha neno la shangazi, umedaka vya kutosha neno la bibi, umedaka vya kutosha neno la jirani, lakini ni wakati wa kudaka neno la Bwana linaloishi, linalotuwezesha kwamba riziki yako hayuko wezaye kuzuia. Hata wakikanyagia yuko yeye mwenye kutegua. Hata wakikufanyia roho mbaya yuko yeye mwenye kuleta heshima. Huyo ndiye tunapaswa kumtumaini, kumwamini, asiyenyamaza. Yerusalemu ilipobomolewa, Yerusalemu ilipoharibiwa, Yerusalemu ilipochafuliwa, ikajengwa tena.
Maana wako watu waliotubia. Nampenda Daniel, nampenda Nehemia, akaungamia akasema, e Bwana, tumefanya dhambi, tumefanya uovu, tumefanya ukaidi, kumbuka Bwana. Ni nani awezaye kusimama mahali palipobomoka? Ni nani awezaye kusimama mahali palipoharibika? Huyu Mungu mwenye kurehemu kizazi cha kwanza na cha pili na cha tatu cha wanao muungamia yeye. Nani asimame? Nani? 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 Nani asi? Nani? Nani? Nani asi? Nani? Nani? Na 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 nani? Na nani? Turehemu Bwana, turehemu Bwana. Mungu asiyenyamaza asinyamaze kwa ajili yako, asinyamaze kwa ajili ya familia yako, asinyamaze, maana anakuwazia mema. Wako wanaokuwazia mabaya, lakini Mungu anakuwazia mema siku zote. Yeremia 29:11-13 ndiye anasema sitanyamaza kwa ajili ya Sayuni. Na mtu akizungumza Sayuni ni miongoni mwa milima, kama ambavyo mtu angezungumza mlima Moria, mlima Gorigota, lakini tunazungumza kwa ajili ya Sayuni, sitanyamaza. Na wasomaji wa maandiko, ukisoma katika maandiko, na anasema e binti Sayuni, mwangalie huyo mfalme amepanda punda na anakuja kwako, ana wokovu. Kwamba huku Sayuni, kanisa la Bwana, watakatifu wa Bwana, sisi ni Sayuni, kanisa jipya, mwili wa Kristo, asinyamaze. Oh, nimefurahishwa majuzi ni kule Uturuki, kuna mbunge mmoja akanaitukana ile Israel, na alipoitukana, mara baada ya kumaliza kutukana, kilichomkuta ndio ukawa mwisho wake. Mungu hatetewi, Mungu anajitetea. Kikubwa ni sisi kujipanga na Mungu. Mungu hatetewi, japo anatetewa kwa ushuhuda wa maisha yetu, lakini Mungu anajipigania mwenyewe. Nampenda mwimbaji mmoja anaimba akisema, Mungu hata usiponijibu maombi yote, Mungu hata usiponiponya, haitanifanya nikuache kukuabudu, haitanifanya nikuache kukuamini. Wewe bado utaendelea kubaki kuwa Mungu. Nifanikiwe ni Mungu, nikikwama ni Mungu. Mungu habadilishwi na kitu kingine chochote. Mungu atabaki kuwa Mungu. Niwatakie baraka za Bwana, niwatakie neema ya Bwana, niwatakie mkono wa Bwana. Mungu akuondolee kilio, Mungu akuondolee maumivu. Tanzania aifariji, Tanzania aitunze. Nikashangaa, unaona huku mafuriko, unaona huku upepo, unaona huku ghasia. E Bwana, kama uishivyo, kama iko namna ambayo Tanzania yako mambo hayako vizuri, usinyamaze, usinyamaze Bwana kwa ajili ya Tanzania, maana anasema itakieni amani Yerusalemu. Yerusalemu, kanisa la Mungu ndani ya nchi hii. Oh Tanzania, kanisa la Bwana, kuta zako Tanzania iwe ni amani, kuta zako Tanzania iwe ni furaha, kuta zako Tanzania iwe ni umoja, kuta zako Tanzania iwe ni mshikamano. E Tanzania, e Tanzania, e Tanzania, e Tanzania, amani ya Mungu inayopita fahamu zetu zote ituhifadhi, pamoja na mafuriko, pamoja na upepo, mazao ya watu, uchumi wa watu unayumba, lakini Mungu atupae riziki atupe riziki. Kama wako watu ambao wanasikia kulia moyoni, kama wako watu ambao wanamuona Mungu amenyamaza, hata utamsikia akiomba, uko wapi Mungu, mbona sikuoni? Mungu yupo, Mungu yupo. Kama wako watu ambao wanamuona Mungu kama amenyamaza, nampenda Mungu katika ile Kutoka ile 3:7-10 akawaambia, nimeona mateso yenu, Nimeona, nimesikia kilio chenu, nimeona na wanaokutesa, nitashuka mimi mwenyewe. Kama yuko mtu ambaye pamoja na kwamba amefika mwaka huu tarehe hii, lakini anaona amefika kwa kusuasua, lakini Mungu bado anakuwazia mema. Hata kesho hakuna anayejua, lakini Mungu anayetuwazia mema akupe kicheko. Yatosha, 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 yaliyokuumiza yatosha, yaliyokuchosha yatosha, yaliyokukatiza tamaa yatosha. Mungu akuletee chipukizi jipya. Mungu akuletee chipukizi jipya. Mungu akuletee chipukizi jipya. Mungu akuletee chipukizi jipya. Mungu akuletee chipukizi, chipukizi, chipukizi jipya. Chipukizi, chipuki, chipu, chipu, chipuki, chipu, chipuki, chipuki, chipukizi, chipu, chipukizi, chipukizi. Mungu akuletee chipukizi, akuletee chipukizi, uoto mpya, kitu kipya, kitu kipya. Pokea, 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 pokea. Yuko mtu, yuko mtu, yuko mtu, yuko mtu, yuko mtu, yuko mtu. Mungu anamuinua kwa upya. Mungu anamuinua. Anam an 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 ana an anamuinua. Kama yuko mtu ana uchungu moyoni, aje hapa mbele. Kama kuna mtu ana uchungu moyoni, aje hapa mbele. Kama mtu ana uchungu moyoni, aje hapa mbele. Mwamba wenye imara kwako nitajificha, karibu. Mwamba wenye imara kwako nitajificha, karibu. Unisafi na dhambi Bwana, unifanya mshindi kwa kazi zote pia. Sitimisha ijapo fanya bidii, nikilia na kudhi, haishi makosa. Umelia vya kutosha, umelia vya kutosha. Sijajua nini kinakuriza, sijajua nini kimekuumiza, sijajua nini kimekuvunja moyo, lakini Mungu asiyenyamaza, Mungu asiyetulia, akushike mkono, akutie nguvu, akupe haki yako, hata uwe mwanga kwa mataifa, watu wauone utukufu wa Bwana. Mungu akupe kicheko katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. E Bwana, kuhani wako niko kwenye madhabahu yako. E Bwana, kuhani wako niko kwenye madhabahu yako. E Bwana, kuhani wako niko kwenye madhabahu yako. Ninanyenyekea chini ya Golgotha, ninanyenyekea chini ya msalaba. E Bwana, e Bwana, e Bwana, Mwenye kurehemu, e Bwana mwenye kuponya, e Bwana mwenye kufuta machozi, katika jina la Yesu nakuja mbele zako katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Baba wa milele, wako watu tuliowategemea wamenyamaza, wametutelekeza, wametuacha. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, katika jina la Yesu nakuja mbele zako e Bwana, usinyamaze kwa ajili ya mama huyu, usinyamaze kwa ajili ya baba huyu, usinyamaze kwa ajili ya familia hii, usinyamaze kwa ajili ya uchumi wake, usinyamaze kwa ajili ya uzao wake, katika jina la Yesu. Tumekutumaini wewe, tumekuamini wewe. Kwa damu ya Pasaka naomba uwezo wako na nguvu zako katika jina la Yesu. E Bwana, wafanyie jambo jipya, wafanyie kicheko, wafute machozi kwa jina la Yesu Kristo. Uwawezeshe kula na kushiba, uwawezeshe kulindwa na wewe waingiapo na watokapo, katika jina la Yesu Kristo. Wanaote hai wanaopigana nao, pigana we Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Maadui zao wawe maadui zako katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Baba wa milele, washikwe na wewe, watunzwe na wewe, walelewe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Natamka baraka, natamka neema, natamka kibali, natamka baraka, natamka neema, natamka kibali katika jina la Yesu Kristo. Kila watakapokanyaga e Bwana, watembee katika damu yako. Kila watakapokanyaga watembee katika damu yako, damu ya Yesu yenye kunena mema, damu ya Yesu yenye wokovu iwatunze kwa jina la Yesu. E Bwana, wawezeshe mwaka huu, masaa yaliyosalia utuwezeshe, na mwaka unaokuja e Bwana, ni wewe utawatunza, ni wewe utawalisha. Inua mitaji yao, zalisha uzalishaji wao katika jina la Yesu Kristo. Wanaote hai, walio wagonjwa uwaponye, imarisha afya zao kwa jina Yesu. Waliopo hapa, walioko nyumbani, e Bwana, nguvu zako we Mungu usiye na umbali, katika jina la Yesu Kristo. Na watamkia baraka majirani wa madhabahu hii, e Bwana, naombea neema majirani wa kanisa hili, uwalinde Bwana, uwatunze Bwana katika jina Yesu. Mkoa wa Morogoro na utamkia baraka na wilaya zake katika jina Yesu. Wakifuga e Bwana, e Bwana, mifugo yao ikaende vizuri.